Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kama nilivyokuambia kwamba mimi kazi yangu nitakapokuletea ujumbe basi lazima pia nikusogezee tumaoni tuwili twa watu tuweze kuona wanasema nini. Na hapa bwana, tuko kwa Mange. Kuna zaidi ya maoni 3,000 kwenye hii video ya Hamisa akiwa analia, Mange Kimambi kuiposti na kusema nimelia sana hii video jamani, uwi nimelia mno. Hapo Hamisa analia na mengi akiwaza yote aliyopitia, mtoto kukataliwa na baba, ila leo mtoto kapata baba. Jamani, nimelia hadi kwikwi, na hiyo nyimbo kwenye background ndo nimelia mpaka makamasi yamevuja. Jamani wasichana, msi give up baada ya kutendwa na washenzi. God has a big plan for you. Imagine yote aliyopitia Hamisa leo Mungu kamheshimisha mbele ya dunia. Huyu akaja akasema kwamba nimelia sana nikikumbuka alivyoitwa cheap, nikikumbuka alivyoitwa mbu, nikikumbuka mtoto wake alivyokataliwa bila aibu, na kuna watu wakaongea ya hovyo. Hii ndiyo maana halisi ya haikuwa rahisi. Hii ndio maana halisi ya hatujui kesho yetu. Na waliomwongelea maneno mabaya sijui wanajisikiaje huko nyie. Alafu kuna jitu nilitakuja kusema hakuna Mungu. Huyu ndo Mungu sasa, anafanya na anatenda kwa wakati. Hamisa, hongera sana mama. Ndoa sio posti za Insta. Kama Hamisa kaingia na akili ya hela na msimamo kama kwamba na misimamo kama yako Mange Kimambi, basi haya ni maigizo tu. Maana dogo akifika miaka 30 mpaka 35 kipato kina ondoka, hataweza tena kumaintain hizi show off. Hamisa atarudi kuwa gubegube. Anasema kwamba kila mwenye hela anapiga. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba cha muhimu kaolewa, hajaoa kama mastaa wengine wa Bongo. Wa mwanaume analipwa karibia milioni 40 kwa mwezi. Kwa maisha ya Tanzania hizo ni pesa nyingi sana. Hapa Marekani tu wanaume wanaomeki dola 13,000 kwa mwezi kuwapata ni shughuli. Hizo milioni 40 kwa mwezi wakizicollect wanafanya mambo ya maana. Mbona kiasi kwamba anasema kwamba hizo milioni 40 kwa mwezi wakizicollect wanafanya mambo ya maana, mbona kiasi kwamba by the time career yake Aziz Ki inaishia au inaisha, basi wanakuwa na biashara zingine za maana tu. Mambo ya kuachana yapo tu, hakuna anayejua la mbeleni. Cha msingi mwanetu kaolewa, hajaoa, alafu katoa gundu. Huyu akaja akasema kwamba haters wanatamani sana kusema Hamisa kagharamia hizi event, ila wakikumbuka mshahara wa Aziz Ki Yanga pale wanaenda kulilia chooni. Mange Kimambi akacheka kweli kweli. Unaambia huyu kaka ni very humble man, mtu wa swala kabisa, hana majigambo, ni mkaka mstaarabu sana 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 sana, hana ubisho wala mambo mengi, very polite man. Aziz Ki kijana mdogo sana anadondokea kwa hii kiberiti, anasema ngome iliyoshindikana mjini, kijana hapo umekwisha. Mange Kimambi nakumbuka kipindi Hamisa anapitia hii kauli uliongea kwamba kipindi Hamisa anapitia hii kauli uliongea sana tena kwa msisitizo, utadhani ulitabiri kuwa mbeleni Mungu atakuja kumfuta machozi. Nimefurahi mimi jamani, kama nimemzaa mimi anasema tumedondoka na kunyanyuka. Anasema kwamba na wewe hatimaye leo kwetu raha. Huyu akaja akasema kwamba kweli Mungu Bwana hajatoka kwa ukoo wa Diamond Platnumz. Zuchu ndio alisemaga Hamisa eti anamsumbua Diamond. Sasa ndo hivyo Hamisa Akapata anachostahili, ila Mungu huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa akatutoa kimasomaso. Huyu akaja akasema kweli Mungu Bwana, anasema kwamba kweli Mungu, kweli huyu ni Mungu aisee. Kwa sababu kwamba pole pale Mungu anapoandaa meza mbele ya watesi wako. Aziz Ki afunge mkanda sasa, maana hili friji limepita kwa mafundi wengi sana. Da, ila Watanzania. Huyu akaja akasema let her cry, she has been a lot I say. Mungu sio watandale wala madale. Halafu huku kwa Aziz Ki wala hajatumia nguvu kweli, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu aisimamie ndoa yao wakazeeke pamoja. Hamisa analia na mengi akiwaza alivyovunja nazi kwa muda mrefu kwa watu wasokuwa na shukrani, alafu Mungu kampa mcheza mpira, lazima alie sana mai wetu. Hii video imeniliza na imeliza wengi sana, ndoa yao ikadumu milele. Raha naona mimi huku Bonyokwa. Anasema real man take responsibility ambayo a boy ameikimbia, hajahitaji DNA wala nini. Mashallah, bwana harusi ametekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Amini Allah atakusimamieni. Mange wewe eti umelia hadi kwikwi. Anasema katutoa kimasomaso single mothers wote Tanzania. Kama kaweza kujitolea kuwalea watoto wa wenzie, anasema na yeye wa kwake ajitahidi pia amlee. Azizi is a loving soul. Nimelia hata mimi jamani, nimependa bwana harusi jamani, raha kuwa na mume, yani hasa awapende watoto kama hivi. Kiukweli Hamisa analia na mengi, bati kubwa kabisa ni kuwa anafurahi Mwenyezi Mungu amewaumbua mahasidi wake.